Una hela.
Town bana, si unajua usiku wa Mama Nailo usiku wa leo, au sio bana?
Unajua wewe kama una hela hata ukikaa kwenye ice brother, sawa eh?
Inafahamika kama Cheka na Burudika na Mama Nailo.
Yaani hauna confidence, mdomo unanuka, huwezi kuongea na maid.
Eh bana, kama unavyofahamu akiwepo komedia lazima kuna makomedia wengi kwa ajili ya kusupport hiyo kitu, au sio bana?
Alafu unajua ukikaa na mwanamke kama una hela, hata shida zako zinakuja kulingana na, unajua shida zako zinakuja kulingana na zawadi.
Niko na mwanangu hapa anafahamika na anajitambulisha jina lake. Bana, unaitwa nani mzee?
Naitwa Mangi Senior, kiongozi wa rika la juu la Wachaga, Mangi Senior.
Ukiona kuletea godoro la kipalia, jua kikwapa, mwanamke akuletea dawa mswaki.
Eh bana, swali la kwanza kabisa la kizushi, unajisikiaje kuwa kwenye show kubwa kama hii?
Hizo ni shida zako zinakuja kwa njia ya nini?
Najisikia vizuri kwa sababu Mama Nairo ni mtu ambaye nimeanza naye sanaa siku nyingi, na katika harakati zetu za kutoka kufanya na simu mpaka tunakuja tunafanya na kamera, nimeanza naye.
Kwa njia ya zawadi. Kwa hiyo men as men lazima tutafute pesa. Ukitaka kujua pesa ni hatari, kuna mzee alikuwa anapiga binti yake, anamwambia kwanza, jamaa alienda kujitambulisha,
Kwa hiyo ni mama ambaye nimeanza naye siku nyingi, nampenda, tunapendana, tunasapotiana, tunasukuma kazi kama hivyo. Nimekuja yenyewe kumpa shout out mama, kumsupport ili kitu chake kiende.
huyu ni dad, dad, mom,
Kwa ukubwa huo huo wa Mama Nailo, wewe unategemea nini, unategemea lini kuandaa show kama hii ambayo umeandaa Mama Nailo?
this is David, he is my boyfriend as I told you, na ni kijana. Kelele wewe, mpumbavu kabisa.
Nilitamani mwaka huu uishe ili mwakani nisukume nguvu kubwa, niandae kitu kikubwa pia.
Wewe unakuja unazungumzia masuala ya David hapa.
Kwa hiyo niko kwenye mipango mapema tu mwakani naenda kuanza kuandaa safari.
Sisi tunataka kukusomesha sasa. Dad, hakuna cha dad hapa wala piwa.
Komedia wa Arusha wamekuwa wengi sana.
Sisi tunataka tukusomeshe alafu unaleta masuala ya David.
Ujifikiri kwamba kumove labda kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta michongo na vitu kama hivyo ili tuendelee kufahamiana kikubwa huo.
Who is David in my house? Nimesema sitaki kumuona huyu kijana.
Ni kweli comedian Arusha ni wengi, lakini pia idea za mtu na namna anapambana ndo zinamsababisha kusogea kwa namna moja ama nyingine.
Lakini dad, huyu ndio yule kijana ananisomesha. Huyu ndio yule kijana nikwambia anataka mfanye kaka Jafari awe mkurugenzi kwenye ile sheli ya Total.
Dar es Salaam pia kuna soko na ndo soko lilipo pia. Kama jana nimekutana na makomedian wengi wa Dar es Salaam na nikashangaa wananijua sana kuliko mimi ninavyowajua wao.
Huyu ndio yule kijana baba anayetaka kuhamishe Koni.
Kwa hiyo nilipiga interview moja na Homeland ikaenda duniani kama hivyo, watu wameiona, wamenipokea, wamenifuatilia, wamenijua, na wanangu wa Dar jana walikuwa wengi kweli.
Nimesema sijali kuhusu wewe yote. Kwa nini mkwe wangu wakati anaongea hana hata maji mezani? Alafu akamwambia mkwe,
Yani nilijaribu hata kutamani niwapate angalau nizungumze na wanangu wa Dar, sema ikawa changamoto.
samani, unajua sometimes ni malaria huwa inapanda. Kwa hiyo umesema ni hoteli za kitalii.
Lakini kiukweli watu wanatutambua, wanatujua, kazi zinakwenda, wanatupenda.
Ah, si sasa huyo yuko na mdogo wake kuliko jiongeza na mama yake ukitaka, hata na mimi.
Ni sisi tu kusukuma nguvu na kwenda. Mimi nataka nikiwatokea huko Dar, nikifika huko Dar es Salaam, niende nikiwa na vitu vyangu ambavyo nimeviandaa, ni vikubwa ambavyo nikifika nitawapa mshangao ambao nitapata nafasi ya kupenya na kwenda duniani zaidi.
Mzee alijitoa sadaka. Wangapi hapa tumeenda masekondari? Sekondari kulikuwa kuna ule mchezo bana.
Tangia tumefanya interview na Homeland Media imefika mbali kidogo.
Kwanza sekondari kuna majina fulani.
Michango gani umepata kuhusiana na ile interview ambayo ilifanyika?
Najua ordinary hautanijua, tumesoma wote Herai. Wewe Legacy kwa mzee wa Abedi Mula.
Michongo nimepata mingi kwa sababu na issue na hadithi mpya ambayo kwa sasa hivi bado ni siri, nikiweka sawa nitaizungumza.
Sasa nitakupa hiyo kichwa moyo. Baba.
Nina tamthilia nyingi nimeshaalikwa kuperform kama comedian, nimeshatafutwa na wakina Team White, kina Mkojani na watu wengi ambao wanafanya vitu vingi.
Sekondari kulikuwa kuna kale ka mchezo, mwalimu alikuwa akitaja jina, unajua kabisa huyu ana akili. Yaani kuna majina alikuwa anaashiria akili akili. Kwa mfano Exile present, unajua ni mzuri kwenye physics.
Kwa hiyo Homeland pia walinipush kwa namna moja ama nyingine, nimejulikana. Kuna watu wengi wamenijua, na pia kuna watu huwa wanafuatilia kazi zetu kwenye mitandao, lakini akiona umehojiwa na vitu kama hivi, anaona swala lako liko serious kidogo, anakuchukulia serious kuliko tu unasukuma kazi alafu hamna impact.
Ezekiel present, unajua ni mzuri kwenye mathematics. Exemian present. Kuna majina mwalimu alikuwa akiyataja, unajua kabisa nikianza majina na magoti haya nyangumi
Changamoto gani ambazo unazipata unakutana nazo katika hii nani yako sanaa yako ya uchekeshaji?
chini. Sikujua chini.
Changamoto mara nyingi inakuwaga ni soko, japo tunapambana tunasogea, lakini bado kipato chetu hakijakuwa sana, ila tunashukuru Mungu sasa hivi watu wanafuatilia social media, tunaenda duniani, tunapata matangazo, tunapata ya kitu ambacho tunafeli zaidi sisi ni masponsa na comedian pia tupate angalau nguvu kama ilivyopewa muziki au sanaa ya uigizaji ya serious, tutaenda mbali zaidi.
Kuna majina mengine mwalimu hawezi kuyataja. Njoo. Fikirie hili jina, yani kwanza nisikie mic. Hili ni jina. Wewe fikiria kuna mtu anaitwa Mlongolongo. Sasa wewe huyu kwanza mwalimu alikuwa labda anamuhitaji. Shabani John nipo, sijui nani nani nipo, Mlongolongo Bakari. Hata mzazi anampangiaje kazi? John utafagia, utasaidiana na kaka yako Mlongolongo.
Ila hichi kitu cha stand up comedy kwa Arusha bado ni kigeni.
Hivi kwa mfano mtoto amepata ajali.
Tunaomba watu wajitokeze zaidi, watu waamini, watupende, wakijitokeza kwa wingi kutuamini, wakitupenda, sisi tutafika mbali.
Amepata ajali. Anaulizwa unaitwa nani?
Hichi kitu kwetu ni kigeni, tunaamini kwa kazi tulizoea, lakini tunawaomba wafike zaidi.
Hawezi kutaja, labda majina. Asante. Hiyo
Sanaa ya uchekeshaji imekuwa kubwa sana. Yaani kila mmoja ambaye anahisi anaweza kuchekesha anajiita ni mchekeshaji.
thank you. Hayo ndo majina ya shuleni.
Wewe unachukuliaje hiyo changamoto ukutana nayo?
Alafu kuna mwalimu mmoja alikuwa sawa, yani huyo teacher anakupa let's say kuna mwalimu alikuwa ananifukizia ile message sent.
Kiukweli kuna wanaotuharibia kwa namna moja ama nyingine, lakini bila wao pia sisi hatuwezi kwenda, na maana inatakiwa wao wakosee, sisi tufanye vizuri ili tuende. Japo wanaharibu, lakini mimi ningetamani pia wajitahidi.
Alikuwa ni rafiki yake na mzee wangu.
Unajua kuna wasanii wa aina nyingi.
Anakuja pale, unajua ni swali lakini ndo message sent.
Kuna mtu anafanya kitu kwa sababu anakipenda, kuna mtu anafanya kitu kwa sababu ni kipaji, na kuna mtu anafanya kuiga tu ili ajulikane.
Yusufu, mimi shuleni walikuwa wanaita Yusuf. Yusuf ndio mwalimu. Baba yako akikopa shilingi 5,000 kama jana, unajua ni swali ndio, lakini message sent.
Sasa tunapenda watu wafanye kwa vipaji, wajitume ili tufike mbali.
Msanii gani wa komedi ambaye unamuogopa unasema da, huyu jamaa yuko mbali sana, aidha wa kike au wa kiume?
Ndio mwalimu akarudisha shilingi 3,000. Inabaki shilingi ngapi?
Kwa mkoa gani?
2,000.
Mkoa, yaani msanii wa Tanzania wa komedia yoyote, awe Tanzania awe amini Arusha au nje ya Arusha.
Hapo ananiambia wewe, mwambie babako anitumie hela yangu kwa M-Pesa, acha mambo ya kuona. Shuleni bana kulikuwa kuna ile mambo ya kuwapa walimu majina, aidha kulingana na muonekano au tabia, let's say mwalimu anaifanya.
Joti mimi namkubali sana Joti. Joti ni mtu ambaye vitu vyake anafanya ni unique sana, alafu sio mtu wa kukata tamaa kuhama.
Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa na kichwa kimekaa namna hii, angalia kwa makini, shi.
Unajua wasanii wengi wanafanya, wanahama engo hii, wanaenda engo hii, lakini Joti ameamini katika kitu chake, amekifanya, amekipush na kimeenda.
Kwa hiyo tukamuita kichwa moyo. Kichwa moyo.
Mimi namkubali sana Joti.
Unafikiri Joti ndio kuinspire wewe kuingia katika swala zima la comedy?
Asante baba. Legacy, asante baba.
Kwa upande wa comedy za social media, Joti alini-inspire sana, lakini kwa upande wa stand up comedy alini-inspire sana mwanangu Beneficial, maana tumewahi kuwasonaye sana alafu akatoboa kipindi ambacho mimi sikutegemea kama tunaweza tukapata upenyo.
Tumepiga Herai mama jamani. Kwa kichwa moyo alikuwa anaongea hivi, wananiita kichwa moyo. Hizi ni mapigo za ajabu. Unajua kweli kile kichwa kilikuwa kama moyo.
Kwa hiyo kwenye stand up comedy Beneficial alini-inspire sana.
Unajua kuna kichwa na bichwa.
Ila kwenye social media hizo clip zetu tunazopiga za kuchekesha kwenye mitandao, Joti ameni-inspire sana.
Yule alikuwa na kichwa. Yaani kichwa moyo alikuwa saluni akienda na nyoa 450.
Bana, turudi kwenye show ya leo. Show ya leo umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeondoka na kijiji chao.
Maana ni kinyozi akienda hana kazi. Anaenda.
Unazungumziaje kuhusiana na show ya leo?
Unajua kuna vile
Kiukweli nashukuru Mungu kwa sababu ni hatua na imekuwa pia ni kitu ambacho ni tofauti na zilizopita.
vichwa, sawa? Ukizungumzia vichwa, kuna kichwa ni mtu unaweza ukawa nacho, sawa?
Imekuwa ni kitu kikubwa, nimeona support ya watu wanatupenda, wameanza kutuamini.
Ukipanda kwenye hizi kikonda na kuambia sasa, abiria chunga mzigo wako.
Kwa hiyo mimi nawaahidi sitawaangusha, nitapambana, nitapigana ili kufika mbali na wao waendelee kufurahi zaidi, tuwaondoe stress.
Jua kweli hicho ni kichwa. Kwa kichwa moyo. Sasa mimi nilikuwa nimeingia sekondari Elerai, sina hiyo wala nini.
Watu waamini kabisa kwamba stand up comedy ni furaha zaidi ya wanavyofikiria wao.
Nikakutana na kiranja, akaniambia nikalete fimbo kwa kichwa moyo, na mimi nikaingia ofisini. Mwalimu shikamoo, kichwa moyo ni nani?
Bana, 2020 imeisha hiyo, unajiandaje na 2021?
Alafu nikakutana naye kabisa mzee.
Kiukweli najiandaa, nataka nitoke kwenye ile hatua niliyokuwa niende zaidi.
Nikasikia mimi hapa ndo kichwa moyo.
Mimi naamini kwenye next interview utaona mwenyewe.
Lakini kuna dada yako naanza na wewe.
Niahidi kwamba 2021 nitafanya makubwa na mazuri kuliko ambayo nimewahi kufanya.
Nilipigwa. Ase nilifuliwa. Sasa mimi naka mchezo wa kuigaga walimu nikiwaga darasani.
Wategemee mazuri.
Hivi kwa nini msanii anavyokuwa Arusha anataka kwamba amove kwenda Dar es Salaam ili aonekane zaidi?
Sasa hiyo siku nimetoka nimemwiga mwalimu kichwa moyo. Ilikuwa hivyo hivyo tuwashumu ni wanafunzi.
Unafikiri kwamba Arusha hamna michongo ambayo Dar es Salaam inapatikana au nini?
Nikawa namuiga. Nani kichwa moyo?
Arusha fursa ni nyingi sana, lakini kinachotuangusha Arusha ilikuwa ni changamoto ya media, maana bila media msanii hawezi.
Nani? Sasa wanafunzi wakawa wanacheka mwanzoni. Nani kichwa moyo? Kwanza wananiita kichwa moyo wakati mimi ni handsome boy.
Dar es Salaam pia support ya watu wa Dar es Salaam ni kubwa kuliko Arusha, kwa sababu Arusha ni watu fulani hivi wa bata starehe, yaani sio watu wa kusupport sana ya mambo ya sanaa.
Pumbavu kabisa. Sijajua kuna timu ya walimu wakiwemo na kichwa moyo na mzee Beni Mula.
Wao wanasubiri kikianzishwa kikisogea, wanakipokea wanaenda nacho.
Yuko hapo.
Kwa hiyo mtu lazima atamani kufika Dar es Salaam apate pa kupush kidogo, ili akija akiwa tayari ana jina kidogo amejulikana, wanampokea, wanaenda naye, wanaishi naye.
Nani kichwa moyo? Nani kugeuka baba? Nani kichwa? Tidindindin. Yaani unajua nilipata ile hisia za movie, yani ile unageuka.
Kwa wewe utaishi Arusha moja kwa moja au uta move on kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya kupata michongo?
Nani kichwa? Tidindindin.
Kwa sababu Arusha nimeshatengeneza kuna moja ama nyingine na nimeanza kupata njia.
Makosa. Nikasema hapa najifanya nazimia, sipigi pi, nikazimia.
Natamani pia nishirikisha watu Dar es Salaam na mikoa mingine ili kuongeza connection yangu pia. Nitaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kutengeneza zaidi biashara, lakini naamini Arusha pia wako vizuri, maana hata media pia zinaongezeka kama hivi kina Homeland.
Akasema huyu ataenda kushtukia huko huko, beba. Baba nikapelekwa ofisini mzee, nikasikia mpepe.
Unajua hizi tulikuwa tunazipata sasa hivi ziko kwa hiyo kidogo Arusha tumekuwa tuna vitu vyetu, lakini ili kuongeza mashabiki na kutanua soko pia nitafika Dar es Salaam.
Baba nilipepewa, nikaamka mzee kiki. Kwa hiyo mimi ndo kichwa moyo, si ndio?
Bana, neno la mwisho la mashabiki wako kutoka Homeland Media.
Mwalimu, hili jina nimelikuta tu ni official hapa hapa.
Wasiache kusubscribe Homeland Media, watembelee pia kwenye mitandao ya kijamii Homeland, Instagram na Facebook pia.
Usinijibu hivyo, nitakupa maigel, unabisha. Baba, ile siku nilipigwa, ilikuwa ni siri yangu.
Usisahau pia kunifollow Mangi Senior kwenye Instagram pale.
Ulishachapoka na fimbo mpaka ukigusa huku ni bamsi bamsi. Yaani zinaendaenda hivi.
Ndio ripoti zangu zote na mambo yangu yote ya sanaa yanaanzia pale.
Sasa kibaya amna kwa wanaume, kwa wanaume.
Karibuni sana Homeland, tunawaamini, tunawakubali, tunawapenda.
Hamna kitu kibaya kama kutandikwa alafu kukuna mbele ya msichana.
Homeland Arusha ndo namba 1. Hakuna kama Homeland Arusha.
Ilikuwa ukichapwa mzee papa.
Mangi Senior.
Alafu unamwambia baby nikuchapie, nichape kwa mwalimu naamua kuumwacha.
Bana, asante sana. Bana, alikuwa ni Mangi Senior. Asante kwa muda wako mwanangu, umetisha kinoma noma. Bana, ni Homeland Media ndo mpango mzima.
Papa. Alafu unaenda mzee.
Endelea kusubscribe katika channel yetu Facebook, Instagram, mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama hivyo Homeland Media.
Unakumbuka hizo eh? Yaani mwanaume kufanya hivi hairuhusiwi au kulia. Ilikuwa hairuhusiwi.
Au sio bana? Naitwa DJ Jize Navigate MC, nikiwa Homeland Media ndo mpango mzima.
Sasa mimi nimefuliwa mzee ofisini. Nikafika mpaka kwenye dawati, nikaa najitonesha.
Nyuma ya kamera naitwa Busy on Mission.
Nikaa nimesimama.
Inakuwa nzuri zaidi.
Lakini nikasema ni man.
Asante, endelea kutazama.
Nikakaa pale.